Kumshukuru Mungu kwa mema mengi aliyotujalia. Na zaidi kina mama hawa msafara kutoka Arusha wanamshukuru Mungu kwa hija yao, tuwapongeze. Na wanapomshukuru Mungu basi wanaunganika na familia ya Mungu katika parokia hii kusali, kumshukuru Mungu, lakini zaidi kuendelea kujifunza kuhusu imani, lakini safari yetu sisi kama waamini ambao tunaitwa kanisa la hija, kanisa linalosafiri. Kumbe sisi tuko safarini na safari yetu kubwa ni kuelekea katika uzima wa milele, lakini ni hatua kwa hatua. Maisha ya utakatifu ni mchakato, na mchakato huu Kristo leo anataka tujifunze jambo moja, msamaha usio na kipimo. Hebu sema msamaha usio na kipimo. Hakuna kikomo katika kusamehe, lakini mwanadamu anaitwa kwa kale kachembe kadogo ka kimungu kalikoko ndani yake aweze kusamehe. Yapo mengi tunayopitia, lakini Kristo aliyekuja kati yetu anatufundisha namna nzuri ya kuishi na wengine, lakini namna nzuri ya kuchukuliana katika madhaifu yetu, katika ubinadamu wetu tunakosea, tunafanya nini? Petro anamuuliza Yesu, nifanye nini? Nisamehe mara ngapi? Pengine likawa swali letu sisi, tukawa na shauku katika mengi yanayotusibu, tunataka kumuuliza hata Kristo leo, hivi hata hili nisamehe? Yapo mengi, hebu angalia lile ambalo limekushinda kabisa, mwambie Kristo leo, hili na mimi nisamehe mara ngapi? Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, somo la kwanza linatupa muktasari wa masomo yetu yote ya leo, na zaidi linatufungua kumtafakari Mungu anayemhurumia mwanadamu, anayemwita mwanadamu hata alipokosea. Hii ni siri nawaambia. Mungu alitupenda hata tulipokuwa tumetenda dhambi kabisa, bado alitupenda. Mungu anampenda mtu, anachukia dhambi. Tumsifu Yesu Kristo. Na hiyo isiwe kikwazo. Wakati mwingine mtu anaweza akakosea, umetenda dhambi, unaona hata nikienda kanisani sala yangu haitasikika, Mungu atanisikiliza kweli katika hili? Lakini Mungu anataka uache dhambi, urekebike. Unapojipatanisha naye, basi anakupa tena neema ya kurudi kwenye familia yake, na anatutafuta kila wakati. Anataka turudi kwake, tujipatanishe naye. Wapendwa, hasira na ghadhabu tumeambiwa ni machukizo kwa Mungu. Pengine kwenye jamii tunayoishi tunakasirika muda mwingi na mara nyingi. Waraka wa Mtume Paulo kwa Efeso sura ya 4 aya 26 na 27 anatuambia hata mkikasirika msikubali hasira yenu iwafanye mtende dhambi. Naona ilivyo rahisi eh? Hata msifanye nini? Alafu anasema yaani, anapotuambia hata mkikasirika msikubali hasira yenu iwafanye mtende dhambi. Usikae na hasira kutwa nzima, usikae na hasira kutwa. Kwani ukasirike siku nzima? Alafu anamalizia usimpe ibilisi au shetani nafasi, usimpe nafasi. Wapendwa, wakati mwingine ukijitazama na tunavyokutazama, pengine hata hiyo sura uliyovaa sio ya kwako, ni sura ya hasira na ghadhabu, sura ya makasiriko. Toa hiyo sura, tabasamu, furahi. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, lazima tukubali, tusikae na ghadhabu siku nzima. Siku nzima unakasirika. Mama Teresa wa Kalkuta anatuambia siku ambayo mtu anaipoteza ni siku ambayo ameshindwa kusamehe na kushindwa kutabasamu. Hebu tabasamu kidogo. Kwa hiyo angalau Jumapili yetu imekuwa njema. Wapendwa, Kristu amekuja katika dhambi tuliyokuwa nayo akaondoa. Yeye ndio amelipa ile deni ya dhambi yetu, ndio ametulipia msamaha wa dhambi, na anapotulipia anataka na sisi tuige maisha yake, tuige namna yake ya kufikiri, namna yake ya kuwaza, lakini namna ya kusamehe kama Mungu alivyotusamehe sisi wanadamu. Kwa kifo chake msalabani anaondoa utengano na uadui uliokuwepo.
Anatuunganisha katika umoja pamoja na nafsi yake na Mungu. Na anatutaka na sisi tunapoishi na wengine tuweze kudhihirisha hilo. Na hilo ndio kubwa zaidi kwenye amri ya mapendo, kumpenda Mungu, kumpenda jirani. Hauwezi kumpenda jirani kama hujamsamehe. Utahesabu makosa yake kila siku, na unapohesabu na kuangalia amekosea wapi, amefanya wapi, hauna nafasi ya kumpenda. Tunatakiwa tuwasamehe ili tuweze kuwapenda wengine. Kwa hiyo ndugu yangu, nikuase leo, nikuombe, samehe uweze kuwapenda, uweze kudhihirisha upendo wa kimungu. Wapendwa, katika hali yetu ya kibinadamu mara nyingi tunaweza tukashindwa kusamehe. Lakini tunaambiwa kukosea ni ubinadamu, kusamehe ndio umungu tunaokuwa nao ndani yetu. Kumbe kale kachembe kadogo ka kimungu ndiko katupe ile nguvu ya kusamehe. Yapo mengi tunayoyashindwa kabisa, hili siwezi. Na ndio maana anatuambia aliye na mwili na damu tu huilisha hasira yake. Mwili na damu, lakini ile chembe ya kimungu ndio inayotusaidia kuweza kusamehe. Wapendwa, msamaha ni nini? Jambo limetokea, labda mtu amekukata mkono pengine, umemsamehe, lakini ukiona si utakumbuka, ukiona kale kakidonda si utakumbuka lile kovu, si? Sasa msamaha ni kukubali, hata kama utaliona na kulikumbuka, lisiwe sehemu ya maumivu yako tena. Usiumie, lisikuumize tena. Wapendwa wana familia ya Mungu, Kristo aliyekuja kati yetu alijitoa kwa upendo mkubwa ili sisi tupate maisha, na anatutaka na sisi tusiishi katika ubinafsi wa nafsi yetu. Paulo anaendelea kutuambia hata tukiishi ni Kristo na tukifa tunakufa katika Bwana. Ndiyo Kristo alivyokufa kwa ajili yetu ili sisi tupate msamaha wa dhambi, tupatanishwe na Mungu, lakini zaidi tupatanishwe sisi kwa sisi. Wapendwa, katika sakramenti ya kitubio tunapata msamaha wa dhambi na maondoleo ya dhambi. Sakramenti ya kitubio inatupatanisha na Mungu, inatupatanisha. Ya pili ni na nafsi yako. Dhambi inakugawa, vurugu inakugawa, ujipatanishe na nafsi yako. Na wapendwa, niwaombe, jitahidi sana uisamehe nafsi yako, iambie nimekusamehe. Isamehe nafsi yako. Hiyo ndiyo shida kubwa. Tutaungama, tutafanya nini? Tutatimiza malipizi, lakini wakati mwingine hatujajisamehe. Inatokea jambo unaanza kufikiria lililopita. Hivi ni ile dhambi itakuwa, si ndio? Haukujisamehe wewe. Mungu ameshakusamehe, pengine tuliokuzunguka tumekusamehe, mazingira hata kama uliyakosea amekusamehe, lakini wewe bado liko ndani yako. Inabidi ujisamehe mwenyewe. Hebu jipige pige kifua, sema pole nafsi yangu, nimekusamehe. Lazima ifike hapo. Kwa hiyo ujipatanishe na nafsi yako kwanza. Na tunapoweza kufanya hivyo, basi ule upendo unaweza kutoka kama chemchemi ukawaendea watu wengine. Katika somo letu la Injili, Injili hii ni moja ya sehemu za Biblia ambazo zinajenga shauku kubwa sana ukiisoma. Kuna vitu vinatokea. Naomba kumbuka kwa makini tulivyoisoma na kuisali hapa. Mfalme anafanya mahesabu na wafanyakazi wake, watumwa wake. Anapofanya nao hesabu, tunaambiwa anakuta mmoja labda ni ubadhirifu au ni nini. Anamwambia sasa, hiki unacholipwa inabidi uuzwe wewe, mke wako, watoto wako, ulipe hii deni. Na deni hii kwa sasa hivi ukifikiria hii hela anayodaiwa huyu bwana ni zaidi ya bajeti yetu ya Tanzania. Inaenda zaidi ya trilioni 40 kwa sasa hivi ukifanya mahesabu ya sasa, ambayo kwa kipindi chao Talanta moja iligharimu mshahara wa mtu wa sasa wa kazi za mikono, labda mfano saidia fundi, kwa miaka 15. Kwa hiyo kama unamlipa 15,000 umlipe kwa miaka 15, ndio talanta hii moja. Sasa talanta 10,000 ni zaidi ya mapato ya nchi yetu na bajeti yetu ni karibia trilioni 40 hivi inaenda huko. Sasa huyu alimdai mtu tu 100, yeye amesamehewa 10,000. Angalia uwiano, deni alilosamehewa kidogo tu anachotakiwa kukifanya, na bado likamshinda. Na sisi, mimi niwaambie, hata sisi pengine litatushinda. Kuna mtu amekukosea na uko hapa, wala hata huna hata, yani unasema hili tutaenda kupatana kwa Mungu, au utafika huko. Maliza hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Kila kitu kinaishia hapa hapa. Kule unaenda ukiwa umepatanishwa, ukiwa na upendo. Na ndio maana yote msamaha unabebwa katika upendo. Na kule tutaulizwa, ulipendaje? Ulimhudumiaje muhitaji? Alihitaji msamaha wako, ulimhudumiaje? Hautafika kule kwenda kufanya kesi. Ukifika kule ni papa, kushoto, kushoto. Sasa chagua wewe, usamehe leo au kaende kushoto au kulia. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, jambo la pili ni namna ambavyo huyu bwana anavyotenda. Tunaambiwa aliposhindwa kusamehe kile kidogo alichomdai mtu, ule msamaha wake ukaondolewa. Shasamehewa zile talanta 10,000 zikaondolewa. Alafu tunaambiwa mwishoni, Mungu wetu atatenda namna hiyo hiyo. Wapendwa, Yesu ametulipia deni kubwa, deni ya dhambi iliyotutenga na Mungu, iliyotutenga na nafsi zetu, iliyotutenga na mazingira. Akatupatanisha kwa damu yake msalabani. Na zaidi, kila tunapoadhimisha sadaka ya misa takatifu ni sadaka ya upatanisho, ya shukrani ya msalabani Yesu aliyoitoa tunaipokea. Na zaidi tunapokea tena ule upendo wa Mungu na ukarimu wake aliyekubali kukaa na sisi kwa njia ya sakramenti ya Ekaristi yake. Bado ni mkarimu kwetu, bado anatupenda na anatudai tu tuipende sakramenti ya kitubio ili tuweze kuunganika naye, tujipatanishe sisi kwa sisi, sisi na nafsi zetu, sisi na mazingira, lakini sisi na ulimwengu mzima, lakini sisi na Mwenyezi Mungu, ili tuweze kushiriki karamu yake katika altare yake. Mara nyingi tumekuwa waoga wa kuisogelea huruma ya Mungu na msamaha wa Mungu. Mimi sijawahi kusikia mtu ameenda kuungama akapigwa kofi. Mshawahi? Ukagombezwa, ushawahi? Lakini ni Mungu anayetupokea kwa huruma. Ndio maana hata mikono ya Yesu ukiangalia msalabani iko wazi, akuite, akukumbatie, akuondolee dhambi kwa njia ya sakramenti ya kitubio. Msamaha wa Mungu, huruma ya Mungu. Sasa tunaogopa wakati mwingine kuungama. Hivi nikienda itakuwaje? Hivi niende kwa padri yule? Tuogope kutenda dhambi, tusiogope huruma ya Mungu. Hebu turudie. Sasa jiseme wewe mwenyewe, niogope kutenda dhambi. Ya, hilo ndio la msingi. Ogopa dhambi, ikimbie. Ogopa dhambi, ikimbie. Tena weka kusudi la kuiacha. Na zaidi, epa mazingira ya dhambi. Epa mazingira, usirudi. Yaani kama kuna mazingira yanakupa kakichocheo kakurudi kwenye dhambi, achana nayo, kimbia, kaa mbali, kimbia dhambi, kimbia mazingira yake. Yale ndio yanayoturudisha kwenye dhambi kila wakati. Haitoshi tu kuungama na kukusudia kuacha dhambi, mazingira ya dhambi unayakimbia. Kama ni simu ndio inayokufanya unatenda dhambi, unaepukaje nafasi zile?
Kama ni mtu fulani ndio anakufanya unatenda dhambi, yaani ukikutana naye tu tayari mmeanza kumsema mtu, mmeanza kufanya nini. Unatengeneza mazingira gani ya kuepa nafasi za mazungumzo hayo? Mkifika mwanze mazungumzo ya upendo. Hivi umesoma neno la Mungu toka asubuhi, badala ya kuambia Amina amefanya hivi, unaambia hivi, leo nimesoma Biblia nimekutana na mstari mzuri kabisa, ukania safi. Mungu ni upendo. Mungu Lakini una stori zote za mtaa mzima. Kwa nini usiwe na neno la Mungu kwenye akili yako? Weka neno la Mungu. Maisha yetu ya kiroho, mimi napenda kusema yanafanana kidogo na namna yetu ya kimwili. Hivi unaweza kula pilau ukacheua maharage kweli? Kadhalika na mambo ya kiroho. Ukiweka huko neno la Mungu litatoka neno. Ukiweka huko maisha ya sala yatakwenda maisha ya, ukiweka huko tusi litatoka. Na zaidi watoto wanaangalia na wanajifunza kutoka kwa wazazi na watu wanaoangalia. Wewe tukana nini tu. Siku na yeye atakurudishia. Si ndio? Kwa hiyo ukijenga, akisikia mnaongea upendo, mnaongea msamaha, mnasaidiana, na yeye anajengeka namna hiyo hiyo. Ndio maana mtoto akikaa na baba yake vizuri, hata kutembea atatembea na atafanya kama baba. Mweke na watu wa ajabu ajabu, anabadilika. Kwa hiyo tukae nao, tuwafundishe upendo na msamaha, lakini tuwafundishe tunu njema ili waweze kuziishi katika maisha yao siku kwa siku, hatua kwa hatua. Na zaidi tunaiga kwa Kristo. Iga kwa Kristo, hii inaruhusiwa. Ibia. Tunakatazwa sana kuibia kwenye mitihani, si ndio? Lakini kwa Kristo wewe ibia tu, angalia, chungulia, tumsifu Yesu Kristo. Alafu fanya kama yeye, hakuna shida, na mbingu utaipata hapo hapo. Fanya kwa namna yake. Fikiri kwa namna yake. Waza kwa namna yake. Hata hisia, kuwa na hisia zenye Ukristo na umungu ndani yako. Wapendwa, Mungu wetu anatusamehe kila wakati. Ukiona umeshindwa kusamehe, maana yake na wewe hujapokea msamaha wa kimungu, hujaupokea, ndio maana huwezi kusamehe. Kwa hiyo kama umepokea, basi na wewe utatoa kwa wengine msamaha wa kimungu. Sio kwamba Mungu anaweza akasamehe hapa alafu akatoa msamaha wake, hapana. Toka awali hukutengeneza mazingira ya kupokea msamaha wa Mungu. Wapendwa, msamaha unatuweka huru. Tunaposamehe tunafunguliwa na vifungo vingi, tunakuwa huru. Jambo linatokea, unatembea nalo miaka mmoja, miwili, mitatu, hauna uhuru, bado umefungwa, wewe ni mfungwa wa lile jambo. Pengine aliyekukosea hata hakumbuki, lakini unaposamehe unakuwa huru. Kwa wapendwa, tuko hapa tunasali vizuri, lakini pengine tuko na wafungwa wengi sana hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Wafungwa ni nguo tu zimebadilika, lakini ungekuta tuko na kale kanguo karangi ya chungwa chungwa, si ndio? Kwa hiyo kuna wafungwa wengi, yani roho zimefungwa kwa sababu ya kukosa msamaha. Hatuna uhuru, sisi ni wafungwa. Isiwe kwa lingine, ila tuwe mfungwa wa upendo wa Kristo. Hilo tu linatutosha. Lakini katika kusamehe, tusamehe, tutoke katika jela ya kutokusamehe, jela ya kuwa na hasira, jela ya kukasirika, jela ya kuwa na visasi. Wapendwa, zaidi msamaha ni dawa. Msamaha ukitaka kupona, kunywa kakidonge ka msamaha. Just one pill, kamoja tu. Cha, kama mtu mwenye pressure inafanyaje? Inashuka. Msamaha ni tiba. Msamaha ni dawa, unatuponya. Na ndio maana nikawaambia wakati mwingine unaweza ukamwona mtu, huyu mbona amezeeka mapema? Au ukamwona mtu ukasema, kijana kumbe ana miaka 60. Yaani tunasema uko na miaka 70 alafu unaonekana kama una miaka 30 au 24. Tumsifu Yesu Kristo. Anajua kusamehe, amevaa sura ya upendo wa msamaha wa kimungu. Lakini unaweza kukuta mtu ana miaka 22, 35, lakini yuko kama ana miaka 80.
Mwili hauendi, mwili unakataa. Msamaha ni dawa. Pona, achia, kunywa kakidonge ka msamaha, upone, urudi katika afya yako nzuri tunayofahamu. Wapendwa, zaidi kutokusamehe ni kigingi au ni kizuizi kwa sala zetu. Hazitaenda vizuri. Itaenda wapi kama hatuwezi kumsamehe mtu? Yesu mwenyewe alisema kama una jambo na mtu jipatanishe kabla ya kwenda kutoa sadaka yako. Haitoshi tu kutoa sadaka, umejipatanisha na watu ili sadaka yako ipate kibali. Ni nyumbani pengine mmeamka wiki nzima hamjaongea, hata leo pengine kila mmoja ameamka upande wake, si ndio? Huyu yuko huku, huyu yuko huku. Mtoto haongei na mzazi, mzazi haongei na mama mkwe, sijui nani haongei na nani. Ni katika nyumba zetu pengine. Kwa nini unakuja Bwana awe nanyi? Ipi? Lazima tusamehe ili lile tunalolifanya lipate lionekane kwenye maisha yetu. Mwalimu Nyerere ana msemo wake, anasema ukitaka uishi vizuri na watu, punguza tofauti kati ya matendo na maneno. Matendo? Kuna mtu ni mzuri kushauri na kupatanisha watu, lakini huko nyumbani hawaongei, wana wiki ya nini? Punguza tofauti kati ya maneno. Punguza, punguza. Lakini kuna mwingine anawagombanisha, alafu anakuja anakaa hapo pembeni third party, anataka wapatanishe. Si ndio? Unachukua la hapa unaweka hapa. Akija hapo katikati ya mna shida gani? Ukija kuangalia, hii mbona niliongea naye? Na huyu naye huko niliongea naye. Shida mnajua mkishagombana hamuongei, inakata mawasiliano. Na mawasiliano ndio chachu ya kuleta msamaha. Hata kule nyumbani mkigombana, mimi sijawahi kuwa kwenye ndoa, sawa? Msije kunihukumu. Ila mkigombana, mkitaka muongee, tengeneza tu namna ya kuwasiliana. Mguse tu. Baba nani? Tumsifu Yesu Kristo. Usiitike, kaitikieni huko nyumbani. Mguse tu, mwambie ase, hatujaongea wiki inapita, siku ya pili kuna shida gani? Tengeneza mawasiliano. Tengeneza. Bila mawasiliano haiendi. Na ndio maana na sisi mawasiliano yetu na Mungu tunafanya kwa njia ya sala. Na haishii tu kwa Mungu. Yale maisha ya sala tuyageuze hayo maisha yetu ya kawaida ya kila siku. Tukitindikiwa tunamuomba Mungu, si ndio? Na kwenye familia basi umetindikiwa, omba. Usijichukulie tu, si ndio? Umekosea, kuna sala ya toba, tunamuomba Mungu toba na msamaha. Na huko nyumbani hamkoseani au nye malaika? Hamgombani gombani kidogo? Lakini hata mkigombana, jana nilikuwa nawaambia mama zangu, hata ukigombana, gombana Kikristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mwambie mume wangu, mke wangu, tunataka kugombana, tusali kwanza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, alafu tunaanza kazi. Wapendwa, msamaha unaipa, unampa, unaleta haki pia, na unaipa haki hadhi yake. Amekosea, haki itendeke, sawa, lakini unapoweza kusamehe unaipa ladha ya Kikristo. Unaipa ladha ya Kikristo. Sio rahisi, naomba nirudie, sio rahisi. Inahitaji neema ya Mungu, sala na kufunga. Wakati mwingine linashindikana kibinadamu, ila ukisali na ukimkabidhi Kristo, yeye aliyebeba ya kwetu atakusaidia. Atakusaidia. Wapendwa, tunaishi kwenye jamii yenye mitazamo tofauti, yenye vionjo tofauti. Ili kuepusha migongano hii, jiulize haya mambo matatu. Hili jambo ninalolifanya au ninalotaka kulizungumza, je, ni la kweli? Hilo la kwanza. Ni la? Usichukue tu, usiwe mtu wa nimesikia, una hakika lina ukweli? Umefanya utafiti kidogo? Je, hili ni la ukweli? Mtu fulani anakuambia huyu ni yuko hivi. Je, kuna ukweli ndani yake? Hilo la kwanza. Jambo lolote, kuepuka mafarakano, jiulize kama hili ni la kweli. La pili, Hata kama ni la kweli, je, ni jema? Lina uzuri ndani yake? Litamjenga mtu? Litambomoa au litafanyaje? Lina wema ndani yake? Na la tatu, je, linafaa? Haitoshi tu kuwa la kweli, kuwa jema, linafaa, is it useful? Lina umuhimu gani? Kuna vitu vingine wala hata uhitaji kuvisema, acha viende, acha, let it go, acha. Lina umuhimu hivi? Nikisema hivi lina umuhimu gani kwangu? Au tunataka tuwe wa kwanza kutoa taarifa? Wa kwanza hujathibitisha ni la kweli, ni jema, tayari. Bana, nionekane mimi ndio. Tutaharibu. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, kuna familia wazazi waligombana sana. Unajua watoto tunaona, au mnadhani hatuonagi? Unadhani hivi nyinyi hamuonagi? Tunaona, hata sauti ikiongezeka tutajua tu. Naona mama anapitana na baba kama wanapitana, kama yuko stendi ya mabasi. Shwa, shwa kaenda. Unajua kuna jambo. Unaona hata wakila mezani, mama alikuwa anazoea kumpakulia, leo mbona baba kapakua mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Amemaliza kula, hamna anayesema asante, kila mmoja na njia. Watoto wanajua kuna jambo hapa. Sasa mtoto akaona akasema hii ni shida. Baba na mama tayari kimewaka. Si ndio? Hali sio nzuri. Sasa mtoto akamtengenezea mzazi story. Akamwambia baba, nilikuwa shuleni huko, jirani yangu niliyekaa naye kwenye benchi, yani tumekaa tunafanya mtihani, yuko upande huu, mimi niko upande huu, nimekosana naye na hatuwezi kupatana kabisa, naomba unifundishe namna ya kumsamehe. Baba ni mdadisi, unajua kuishi kwingi kuona, na wanasema anapoweza kuona mzee akiwa amekaa, kijana hata upande hapa juu ya kanisa hauoni, uzoefu, si ndio? Akasema ngoja anifundishe. Baba akamuuliza nini kilitokea? Akamwambia tulipokuwa kwenye mtihani, si unajua mitihani ya shule hii wanasimamiaga askari, si ndio? Kama ya form 4 darasa la 7 waliomaliza wiki hii, kwa hiyo anasimamia askari. Sasa kuna wale wasimamizi na askari. Kwa hiyo mwenzake alikuwa na kakibomu, si unajua kibuti kile, ameandika vimaandishi vidogo vidogo lakini vinatosha kila kitu. Vina pointi zote. Kwa hiyo wakati ameonekana, wanapokuja kumwangalia wamsachi sasa wakione, akakitupa kwangu. Akakitupa. Kwa hiyo alipokuja, yani wale walipokuja tu akakikuta kiko kwenye mapaja yake. Sasa unafanyaje? Aliyekamatwa na mbuzi tutajua huko huko. Kwa hiyo wakanitoa nje, baadaye nikajieleza na nini, basi wakatia huruma wakasema hebu nenda tutaangalia hili swala. Sasa yule ana hasira na huyu, nifanyeje? Baba nishauri namna ya kusamehe. Mzee akaanza kutiririka. Najua mwanangu, huku duniani tunakoseana. Yanatokea mengi, we samehe. Msamehe tu, mchukulie tu katika udhaifu wake. Basi alikuwa anapambana, mmeliweka sawa, tumeongea. Okay. Anamwambia mliliweka sawa. Mtoto akamwambia tumeongea. Okay. Baada ya hapo, lakini bado nashindwa kumsamehe. Baba akamwambia sasa mmeongea nini? Nenda kaongee naye tena, msamehe. Nenda kwanza, ni jirani yenu hapo, ongea naye, mmekuwa wote, mmefanya nini? Nenda kamsamehe. Mtoto akamwambia nashukuru sana baba kwa ushauri, ila hebu fanya na kwa mama basi. Sasa wapendwa, tusisubiri mtoto aje atufundishe. Usipojitahidi kulifanya, fanya Yaliyo madogo. Usisubirie ile jambo likubwa sana ndio ufanye. Sawa? Samehe hata vile vidogo. Anza na kakitu kadogo, alafu unakuwa. Ndio maana Kristo akatuambia hata imani yetu inakuwa kama chembe, inaanza kama chembe ya haradali kadogo, baadaye inakuwa mti mpaka ndege wanajenga viota vyao. Na ukiwa na msamaha utamea na matunda yako utazaa yataongezeka. Sisi wapendwa, tuwe wa Kristo, usiwe Mkristo wa msimu. Zaa matunda mema, tena matunda ya msamaha kila wakati. Usiwe na msimu. We are Christians with no season. Tumsifu Yesu Kristo. Hatuna majira wala nyakati. Samehe kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, mwisho kabisa, katika karne yetu hii tumeishi na watakatifu wawili, wapo wengi, lakini hawa wawili wana kitu cha kipekee cha kutufundisha sisi. Wa kwanza ni Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Mwaka 1981 alikuwa kwenye ziara, wakapanga tukio la kumuua la kigaidi kabisa, na zilipigwa risasi nyingi. Sasa kijana huyu alikuwa kijana wa Kiislamu anaitwa Mohamed Ali Agca. Sasa piga risasi, bahati nzuri, asipopanga Mungu mwanadamu hawezi, hakufa, japo ilimuumiza kwa maisha yake yote. Alivyopona ilikuwa siku ya Christmas. Siku gani? Yaani Christmas tunapokea zawadi ya upendo wa Mungu, mtoto Yesu, si ndio? Amezaliwa kwetu, zawadi ya upendo. Akaenda kumtembelea jela yule aliyempiga risasi. Sasa watu walitega masikio waone anaongea naye nini, lakini tunaambiwa aliongea naye kwa sauti ya chini, sauti ambayo hakuna mtu mwingine aliyeweza kusikia. Na hata huko nyumbani, mimi niwaambie, mkigombana, ukitaka kujua tu, sauti inaanza kidogo, inapanda, inapanda, tumsifu Yesu Kristo. Na inapoendelea hata baadaye utampa na jina lingine baya kabisa. Kwa hiyo waliongea katika sauti ya chini, hakuna hata mtu na hakuna kilichorekodiwa au tunachofahamu kuhusu waliongea nini. Ila alipotoka wakamuuliza, vipi, mbona hatujasikia ulichosema chochote? Akasema, nimeongea na kaka niliyemsamehe. Na kaka? Unadhani rahisi namna hiyo? Na maisha yake ameyaishi akitufundisha upendo na msamaha mkubwa. Kaka niliye, hakumtaja kwa jina, alimuona ni ndugu, alimuona ni rafiki tena. Ukishasamehe unapenda tena. Tokea hii ni ya kwangu nawaambia sasa. Baba yangu mkubwa aligombana na mke wake. Sawa? Sasa katika kugombana akamuumiza, na kuna watu hapa wana vidonda vidonda, unaona mtu hata anatembea vibaya vibaya, anatembea mguu sawa, basi pengine ni huko nyumbani, tuwasamehe. Sasa tufanyaje? Sasa naye akamuumiza. Sikiliza Baba Mtakatifu anachotuambia, Mtakatifu Baba Yohane Paulo wa Pili, nimeongea na kaka niliye. Sasa mama mkubwa anafanyaje? Haya, tumpeleke hospitali. Tukampeleka. Kishafika pale inahitaji ile fomu ya polisi, mnaita? Unaipataje? Si lazima uende polisi. Si lazima useme nimefanya hivi. Sasa ikabidi pale waongee, mazungumzano, si ndio? Wakaongea kisinodi, kanisa la kisinodi. Ikabidi waongee, akamwambia sasa mke wangu hapa utanifunga. Hapa nisaidie. Akamwambia sawa, tengeneza mbinu. Tengeneza ni wewe sasa. Akamwambia wakikuuliza umefanya nini au nani amekupiga, sema ni ng'ombe ime. Sema ni ng'ombe.
Basi akafika kituoni, mama nini? Nilikuwa nafagia na nasafisha zizi la ng'ombe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kule kuna ng'ombe na hapa yuko. Tumsifu Yesu Kristo. Yeye mwenyewe kajihukumu, kwa hii hali niliyofanya nisiwe tena mume wako mwanadamu, nifanye niwe kama shida. Lakini Baba Mtakatifu yeye alimuita yule ndugu yake ni nani? Kaka, kaka, dada, mama, nani? Alimuona kama ndugu. Huyu ni ndugu yangu. Licha ya yote, unaposamehe undugu unarudi. Wa pili ni Mama Teresa wa Kalkuta. Sasa nilibahatika kufundishwa na padri ambaye amehudumu naye. Sasa kulikuwa na kijana walimwokota kwenye makaburi, amechoka, anaumwa, ana njaa. Wakamchukua wakampeleka kwenye nyumba yao. Walipompeleka kwenye nyumba yao ya kitawa, kina godoro zuri, maji safi na nini. Hakulala hata kitandani, akalala chini, kwa sababu alimkuta amelala juu ya kaburi, kalala chini. Sasa katika jitihada akasema, sasa nani aende? Akamchukua sister moja akamwambia, sister nenda kamhudumie. Kwa hiyo akatoka na vifaa vyake, ana vidonda vidonda na nini, angalau amfanyie dressing ya vile vidonda, vifunge, avisafishe na nini. Akaenda. Sister alipofika akamwambia, ndugu yangu, naomba nikuhudumie, nikusafishe vidonda, urudi ukae vizuri. Akamwangalia sister watu bila hili wala lile, akapiga kofi kile ki tray alichoenda nacho, piga kofi, vitu vyote vikamwagika huko, ni dawa zile, ni bandage, ni kitu gani. Sister akamwangalia, akatabasamu, akaokota vile vitu, akarudi. Hello. Hapa wangapi hiyo kwanza? Yani huu mtego wa kwanza nani angeweza? Utasema kwanza tunamhurumia, tumemuokota huko, aende zake, utasema afie. Sister akatabasamu, akafanyaje? Akarudi. Kaenda akawaambia, nimekwenda, nimeongea naye kwa upendo, lakini hajanielewa. Amemwaga vyote na nimesikitika, lakini basi Mungu ni mwema. Wakakaa wakasema, sasa tutamwachaje hivi? Atafia hapa kwetu. Hebu mpelekee chakula. Chukua kauji, msosi kazuri, mzuri, wa kunukia, mzuri mzuri. Haya, jitahidini huko nyumbani. Maisha ya Ukristo anadai pia ubunifu. Usikae tu. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna chakula mimi naitaga silent food, mapoza, chakula hakina mlio kama simu. Yaani unatakiwa mama akipika chakula kisikike harufu, si ndio? Angalau. Unapika silent food. Silent? Yaani mpaka ufungue dishi ndio ujue kuna chakula huko, kweli? Kuwa mbunifu. Haikudai chochote. Wakampelekea sister, alipofika akamwambia, kaka, nimeleta chakula kizuri, delicious food, kizuri, utafurahia. Naomba amka ule. Amka. Kamwangalia tena. Kapiga na teke kile chupa ya chai iliyokuwa na kauji kidogo, vimisosi vikamwagikia na sister. Sister bado katika roho ya tabasamu akaondoka, akamshukuru Mungu. Basi sawa, naondoka, kaondoka. Wangapi wangeweza hiyo? Akaja mwingine na kakitambaa na maji ya moto, angalau ni muosheoshe, nimkande kande kidogo, si ndio? Unaona upendo ulivyo mzuri. Kadhalika muangalia angalia, toka, kamwaga tena maji yamemwagikia sister na nguo zake, kaondoka. Baadaye wakafika wakasema, sasa tufanyeje? Akakaa katika kutafakari. Padri huyu sasa alikuwa ameenda kuwahudumia wagonjwa, akarudi. Aliporudi akakuta ndio Stori ya siku sasa, ndio simulizi la siku. Vipi, mbona mmekaa eh? Kaambia bana, tunamchukua mtu, nakumbuka jana tulienda kumleta, leo tulikuwa tunamhudumia, kwa kweli amekataa kila kitu. Sasa tunafanyaje? Wakamwambia labda jaribu na wewe, jaribu. Basi katoka akaenda, kafika kwake. Alipofika akasimama mlangoni. Aliposimama mlangoni, yule mgonjwa kijana yule akatabasamu. Alivyotabasamu akamwambia padri, naomba sakramenti ya kitubio. Akaenda akakaa naye, akamuungamisha, akamaliza, akamwambia naweza kumpokea Yesu wa Ekaristi? Akamwambia ndiyo. Akamkomunisha, akamaliza, akamwambia naomba sasa nikuambie, kwanza ukaniombee msamaha kwa wale masista. Shida iliyonifanya nikawa makaburini, niligombana na ndugu zangu, akanifukuza nyumbani, tukashindwa kusameheana. Walikuja, nimetenda yaliyo mabaya, sijaona aliyekasirika, aliyefanya nini. Kila wakati walinipa tabasamu la upendo. Akakaa, akakubali matibabu, akafariki akiwa katika amani ya Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Na wakakaa sasa, ilikuwaje? Sasa ndio Mama Teresa anaipa maana. Kawaambia alikosa upendo na msamaha. Waliotangulia walijenga msingi ule, wale masista walienda kwa upendo, kumhudumia kwa upendo, tena ule wa Kikristo kabisa. Na alichokuja kufanya mwishoni ni mwendelezo wa kile ambacho alikiona na akaanza kukiishi kwenye maisha yake taratibu, mbegu ile waliosia wale masista. Kwa hiyo anawaambia tulimpa upendo, baadaye ametoa upendo baada ya kukumbuka huruma ya Mungu, wema wake na ukarimu wake. Akasamehe, akajipatanisha na Mungu na amekufa katika amani. Wapendwa, na sisi inatupasa kufanya hivyo. Penye chuki, penye mafarakano, weka upendo. Ukiweka chuki kwa chuki inaongeza ubaya, yaani ubaya unaongeza ubaya, lakini penye ubaya ukaweka jema, linaondoa ule ubaya, linatengeneza wema, na watu wanabarikiwa na wewe unapata amani. Na ndio maana hata tunapoungama mwishoni tunasema yeye mwenyewe akusamehe, Mungu akusamehe na kukupa amani. Sijui mnasikilizaga vizuri? Akusamehe na kukupa dhambi inakuondolea amani. Omba kila wakati uwe mtu wa amani, na ukishakuwa mtu wa amani utaweza kuisamehe nafsi yako, utaweza kujisamehe na wengine, utaweza kuwa na amani na wengine. Na ndio maana hata tunapomaliza misa tunaambia nendeni na amani. Sasa hiyo amani mlioipata katika misa mkaishi huko nyumbani, mpatane, muishi vizuri. Tumsifu Yesu Kristo.